Mimi nakwambia hivi, huyu maneno hana. Sisi tuna vitendo. Kwanza yeye angalie kanga inakwambiaje.
Kanga imesema bingwa bingwa Umoja wa Mataifa. Alafu chini kiboko yao.
Kiboko yao. Sasa sisi tunajua pahali pa kumchapa huyu. Kwanza kwa mechi ya jana tujacheza na yeye. Tunamshangaa kwa kimbelembele. Anasema sisi tumetoka draw na Mbeya City. Yeye kimataifa wale wamekuja hapa kwao. Mcheza kwao utunzwa. Mbona ametoka na draw, mbona sisi tukusema chochote? Unajua mtu yeyote akiwa anamtaka mwanaume wake hakosi la kusema. Hata mimi mama Yanga nikiachwa na mwanaume nitasema mwanaume huyu mbaya, mwanaume huyu mbaya, wakati ananimalizia shida zangu. Kwa hiyo huyu Yanga ndo bwana wake. Umeona? Na huyu tukikutana naye tena nyundo ya kichwani.
Wanasema kwamba wanataka kujifunza kwa Mbeya City, wanaenda kujifunza kuchukua notes, wamewezaje kutoa sare na wewe?
Ndio maana nakwambiaje, nimemfunga mara 6. Juzi juzi kalia tena, oh mara 6 tena. Sasa hivi paka Mama Samia ana staff.
Mara 10 na ngapi?
Yaani paka Mama Samia anaingia madarakani mpaka ana staff urais. Yaani huyu kila siku nyundo tu. Na hatalia. Na ninakwambia hivi, mimi mama Yanga anakwambiaje, Kakome Zuzu atawasumbua sana, atawakela.
Nani?
Kakome Zuzu.
Kakome.
Atawakela, Kakome Zuzu atawakela.
Nani?
Nani? Umjui?
Mbona umjui mchezaji wako vizuri?
Bwana hapo umjui? Nisimjua Kakome Zuzu.
Kakome, Kakome.
Ndio.
Lakini umesikia kocha Romain Folz bwana anasema kuna hatihati za kuiachia timu.
Sio Pacome.
Wewe shabiki wa Yanga uko tayari?
Mimi mama Yanga anasema hivi, namwambia engineer nikimwambia kitu ananisikiliza. Tulifungwa na Tabora. Nikamwambia hivi, hao wakaenda kuloga kavaa fulana za Yanga. Tukalipa milioni 6. Mimi nikamwambia engineer tuame uwanja. Twende Zanzibar au Mwanza. Engineer akasema sawa, wakatuma klipu. Msije kuni uwanja wetu Mwenge. Nikamwambia engineer kule ndo patamu kwa sababu ule uwanja ni wa serikali na kila mtu anachezea ule uwanja. Kwa hiyo ule uwanja hawana uwanja, tuwafate kule kule.
Sasa unamwambia nini engineer?
Na mimi namwambia engineer, ukisikiza maneno ya watu ufanye chochote. Huyo mwanachama anayeongea, huyo mbea mbea anayeongea kocha hafai, mwambie ndo akachezeshe timu. Kocha wetu sisi tunamtaka. Hata wewe ukiolewa huwezi ukamzoea mwanaume siku hiyo hiyo, lazima ukae naye ujue tabia yake.
Mashabiki wa Yanga mamangu wamesikika jana baada ya mchezo wanaimba hatumtaki kocha aondoke.
Wanaila sasa si wenyewe wakacheza uwanjani. Kocha na elimu yake, kwa nini akaletwa pale? Wewe kama humtaki kocha, wewe umlipi mshahara, wewe uisaidii timu, wewe si uache kwenda uwanjani. Kocha ana makosa gani?
Kwa hiyo mpo tayari kusubiri mpaka kocha wazoee wachezaji hata mkifungwa mechi ngapi?
Ndio nakwambia hatufungwi, hatufungwi. Na tungetaka kufungwa jana tungefungwa kutoka
Dalili ya mvua wanasema ni mawingu.
hana lolote.
Mmecheza,
Hao ndio wanaungana na Simba mamluki hao. Tunawajua wengine wako mitaani mamluki. Akipeana na Simba kidogo anatoa siri za Yanga. Kwa hiyo mimi namshauri engineer asikize maneno yao, afanye kazi.
asisikilize maneno ya watu.
Afanye kazi iliyomleta.
Romain Folz mitano.
Mitano tena kama mama.
Mama Yanga na
Ndio nazungumza mimi mama Yanga mzee Mpili, kocha yuko vizuri.
mechi ya jana haijakutikisa.
Tungekuwa tunataka kufungwa, watoto wamecheza mpira mzuri, tungefungwa bao 2, tungefungwa. Lakini watoto wamejitahidi, wametoka draw. Ule uwanja kwanza ni mbaya, alafu wale watu wa Mbeya, Wandamba, wachawi, wasafa, kwa sababu mimi nimeoa kule.
Umeoa tena?
Nimeoa kule, mtoto wangu kaoa kule. Wandamba, wasafa, wachawi balaa. Sasa mcheza kwao utunzo, nakwambia hivi, wakija kwa Mkapa, mama Yanga anakuambia na paa hamsa hamsa.
Kwa hiyo tano zinasubiri kwa Mkapa.
Kwa Mkapa 5. Niliwaambia Pamba, Pamba mmekuja mnanywa mnalewa konyagi. Mimi nimezaliwa Ocean Road Dar es Salaam. Mtu mzima situmwi dukani, lazima mchezee 3. Walichezea 3 Pamba wakaondoka. Sasa na mimi nasema hivi, Mbeya City akija hapa labda mama Yanga nigongo na gari ni.
Kwambia ile ni machinjio inayotembea, imetoka Mbeya inahamia Dar.
Nakwambia hapa kuna kwa Mkapa atoki mtu baba, hajatoka Simba. Nimemfunga mara 6. Leo Mbeya City mtoto mdogo mimi anifunge. Ayusu nitaenda kulala mocho alitemeke.
Mimi nikiwa shahidi.
Nakwambia, ndo nakwambia sasa.
Shabiki wa Simba unasikia?
Unasikia huyu mama Yanga, nikupe siri kwanza. Huyu hapa huyu ana maneno mengi na ukimsikiliza hana fact hata yote. Cha kwanza katika mashabiki wa Yanga mwenye kuipenda Simba huyu namba 1. Unakumbuka kipindi tunaenda Zanzibar? Alikuwepo huyu.
Nipende Simba kwani kuna nini?
Nakupa, alikuwepo huyu.
Ngoja nimjibu, ngoja nimjibu.
Nisikize basi mama Yanga, ushaongea mimi ngoja nimalize.
Nishaongea, nisikilize.
Nisikize basi.
Akujibu basi.
Nisikilize na kujibu, wewe umeongea.
Ulienda Zanzibar kufanya nini?
Ngoja nikwambie, mimi mfanya biashara, si ndio? Mimi nauza kanga za Simba, nauza mabubuzela, nauza mabubuzela Yanga, nauza jezi. Nisiende kwa nini kutafuta maokoto?
Mabubuzela.
Wajinga ndo wali wao. Kwa hiyo mimi nazingatia maokoto, upo. Sijatuma kuja kuhesabu magorofa mimi.
Au mna mashaka na mama akiwa kwenye mechi zenu?
Nisikize basi. Na ndio maana nikasemaje, huyu paka kashajua uko Mbeya City kuna wachawi mwenyewe na watu tunamshuku vile vile. Kwa sababu gani? Mchawi lazima mjue mchawi mwenzie. Hichi kitu nakwambia.
Nisikilize, namjibu.
Ameoa huko.
Wewe, mchawi lazima mjue mchawi mwenzie. Nisikize vizuri. Mimi nachotaka nikwambie, huyu kakwambia huko kuna wachawi baraka, aonaje na uchawi ni mazingaombwe. Maana yake huyu macho yake vile vile ni mchawi. Na nakwambia huyu anatumwa kwenye timu zetu anakuja Simba.
Na kanishindwa, sikilize, na mimi namjibu. Yeye kanishindwa.
Huyu kanishindwa. Kashanipiga kwanza mechi, ile mechi ya tulikuwa tunacheza kimataifa hapa.
Alishakujaribu?
Mchawi alitoka Mwanza mtu mzima ovyo. Umeona? Akataka kuanga hapa. Unakumbuka mechi ya dabi ya juzi? Yanga Wahisani? Hawatuwezi sisi Yanga abadani. Kwa hiyo wewe kama unasema unaniweza, mchawi anamjua mtu mchawi mwenzie. Kwa hiyo wewe uniwezi. Kama wewe mtu mzima na mimi mtu mzima ovyo. Wewe mtoto wa Grey, mimi mtoto wa Jangwani, hatutishani.
Kumbe mama kuna wakati unaelewa ya mambo haya.
Ndio naelewa ndio, sababu huyu aniwezi mimi na mimi aniwezi, ndio maana nambandua mara sita. Kwa hiyo sisi hatuna shida, ukishamjua mchumba wako, wewe wakati wote una raha, yani unakuwa na raha naye. Unamkumbatia tu yani.
Kwa hiyo leo naambia nini watani wanakutana na Mungu?
Hapa leo nakwambia hivi leo, kwa sababu Majaliwa waziri mkuu timu yake Simba. Umeona? Na wale ni tawi lao. Kwa hiyo yule anaweza akampa point 3.
Mechi ishaisha.
Kwa hiyo leo wanaogelea bwawa, lakini wakikutana na mimi hata niwe mbovu vipi lazima nimpe upepo wa kisulisuli.
Mwezi wa 12.
Nakwambia hivi, nakwambia mama Yanga isipomfunga huyu, yani labda niite mbwa. Sina kwambia mimi.
Mbwa.
Unamjua mzee Mpili akiwa na troti hivi na mimi mama Yanga nikiwepo uwanjani. Sasa unaona nilikata nywele siku
Mzee Mpili na mama Yanga akiungana lao
tukiungana naambia tunampaga engineer timu hii tupe wazee. Wazee wakipele timu, afu namwambia Ally Kamwe, usiseme nimeimisi supu. Subiri kwanza tufanye jambo letu.
mwende mkanywe.
Tukanywe supu, afu tunataka tumtoe kafara huyu.
Nani mimi?
Kafara inakusubiri. Tumalize bwana.
Mwenyewe unanijua mimi, unajua mimi natoka wapi?
Ndio nakwambia unajua mimi natoka hapo, sasa unataka tutishane.
Ah, unanijua mimi natoka wapi? Nisikize. Unajua mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Nisikilize nini?
Ah, matusi tunaotukana na mama Yanga leo, mimi naomba kabisa viongozi wetu wanaona kabisa. Unaona sisi tunavyotukana mara sita. Na kwenye kufungwa mara sita mwenyewe siwezi kumdoubt, kanipiga sana, kanigagaza, kama kunichakaza kanichakaza kweli. Ushahidi upo. Lakini ninachohitaji kusema viongozi wetu wawape support wanachama wao, kwa sababu Simba sasa hivi sio ya wanachama, umeelewa? Wanachama kama wamesuswa. Haya mambo yote yanatokea kwa sababu wanachama hawapo, manake wale kuna 50% za wanachama ambazo wana uwezo wa kuipambania timu, hawana nguvu tena. Lakini Yanga bado zote wana nani? Wana nguvu na wana wazee wao wanawatumia. Kwa nini sisi Simba tusiwatumie wazee? Umeelewa?
Kwani hamna wazee?
Mzee Dalali mwenyewe wazee wamepunguzwa punguzwa, wazee wanapokuja kwenye chama, umeelewa? Simba sasa hivi kadi za wanachama hakuna, kweli si kweli? Lakini wenzetu wa Yanga bado wanazo, wanazilipia. Simba kwa nini sisi tusilipie kadi za wanachama na sisi tuwe na nguvu kwenye timu? Maana kama matusi tunatokana na mama Yanga hapa kukombea na mzee Mpili sijui nini.
Sasa issue ni kadi au kufungwa na Yanga?
Kwanza issue ni wanachama wawe hai. Hichi kitu ndio tunachokihitaji sisi. Unajua mtu anapokuwa yupo hai anaweza kuisupport nini timu yake. Leo Simba tuseme Mo aondoke, Simba ina hata shilingi 100, nakupa hiyo. Mo amesema ondoa, ngoja kwanza mama Yanga. Unajua mama Yanga mpaka anaongea na mimi nataka niongee ukweli, huyu kaongea ukweli.
Kwa hiyo kelele zile zote za Mo atoi hela.
Atoe hela anazo Mo. Mpaka sasa hivi ofisi ya Simba haifanyi kazi, ofisi inayofanya kazi ni ya Mo Masaki. Sijui umeelewa. Hichi kitu nataka nikwambie ukweli. Simba Sports Club tuna ofisi yetu pale Kariakoo, pale Kariakoo Msimbazi, umeelewa? Ile ofisi sasa hivi imekabosha ni vioo, sasa hivi ukienda unapuliza vumbi kama hivi juu. Wewe nenda kaangalie, nakupa hiyo.
Si mmepangisha?
Tumepangisha wapi hakutumiki ofisi juu, kuna nini hapa, kuna Sunderland, ofisi ipo peke yake. Umeelewa? Maana yake sisi wana Simba bado hatuna nguvu. Tunabidi na sisi tuwe na nguvu ili Simba yetu tuitetee. Mimi mzee wa ungo peke yangu siwezi Simba kuitetea. Mimi nimeshasafiri sana kama alivyosema, kwenye upande mwingine ufundi unahitajika. Mimi nimeenda Tanga sana unavyonipigaga simu.
Kama ufundi
Wana upo wapi? Nipo Tanga. Mimi siendi bure. Nenda kupambana, lakini jeshi la mtu mmoja aliweza, lakini tukiwa wanachama tumeungana.
mnahitaji umoja kama wa Mpili na mama Yanga.
Mapema tu. Hao watoto wanatupiga na nakwambia kweli, wamesema watatufunga mara 10 inafika.
Amekwambia mpaka mitano ya mama Yanga.
Hiyo mitano kasema yeye aongezee tena, lakini walivyosema miaka 10. Wewe jiulize, Simba anacheza mpira vizuri katika mechi ya Simba na Yanga, lakini Simba anafungwa. Tunafeli wapi? Umeelewa? Kama zetu tunatumia marefa, sisi tu kwa nini tusiende kutumia uchawi? Nakupa hiyo.
Nataka nimjibu, amemaliza Uliza kamaliza kwanza.
Mbinu mbadala.
Na mimi nasema hivi, hawa Mo kaishachoka kufilisiwa kwa sababu ile ni hela ya familia. Umeona? Wanachukua kamati ya ufundi, Mo matokeo yake anakuja anafungwa anapata shoti. Sisi hela zetu za engineer sio za familia. Unaambia usishindane na tajiri, na kushindana na tajiri utalala mlango wazi. Kwa hiyo si Yanga tunaipenda daima milele na tunatamba nayo. Yanga tunayo, tunatamba nayo. Na ndio maana wale walikuja Mauritania, Madikasi, sijui wapi. Mama Yanga anaambia mama Yanga welcome Tanzania. Tanzania very nice, okay. I love you. Kwa sababu watu wa Tanzania na watu wa Yanga tumesoma.
Kumba kimo, hebu rudia tena basi.
Naambia my friend welcome Tanzania. Tanzania very nice, naambia okay. I love you so much. Mwah.
Naambia kina nani hao?
Oh, nani Mauritania. Umeona na kusoma mali kwa sababu si watu wa Yanga tumesoma.
Hebu tutafasirie maana yake
Somi.
Umeona?
umemaliza.
Nimesomea wapi? Nimesoma mimi chuo cha Mzumbe Morogoro. Kila chuo akiingia tu mbugila mbugila.
Wanaingia somi.
Wanaongea wasomi.
Mwaka gani huo?
Miaka mingi sana. Mtoto wangu wa kwanza mwanajeshi.
Sasa nina wasiwasi gani? Alafu mimi mamake niko very, very nice, wazungu wanakwambia. Niko bado very nice afu nina nguvu.
Kumbe kuna bachelor au degree imesimama.
Imesimama kwa sababu ukipanda ndege ujue Kimombo, ujue Kiingereza mule kule kwenye ndege mule. Kuna wafanyakazi wanajua Kiingereza, Kifaransa. Sasa wewe unaambiwa chakula una la kusema. Unaambiwa hivi wewe utapanda ndege. Nilimwambia Mama Boko tunakwenda Moroko. Mama Boko hujawahi kupanda ndege, ulabu kule hakuna. Unaona? Utafungwa. Unaenda kuwatia wenzio nuksi. Tumekwenda kule kazichezea. Sasa amefeli wapi? Yaani mimi nakwambia Yanga yetu tunaipenda.
Ungenge haupo.
Mimi nakwambia sasa hivi Yanga ya sasa hivi ya moto bendi haiwezi abadani. Akija tunamchapa nyundo, tunaharibu furaha zao. Mimi nakwambia kabisa hatuwezi hata kwa
Mnampa za kichwa.
nyundo tu. Na ile juzi mechi ile ningebeti ngawaisani, ningechukua hela za watu.
Kwa nini ukubeti sasa?
Simu yangu ilikuwa imeharibika, mwanangu aliikalia, lakini na beti. Umeona ya Pamba mimi nimebeti tunakupiga goli 3.
Umekula ngapi?
Amekula 3 Pamba.
Wewe
Mkekangu. Mimi sikubeti.
Pamba
Walikuja Pamba walinifuata, si ndo mama Yanga wanatamba. Nikamwambia mimi mtu mzima sishui nyau. Alafu vizuri imezaliwa Shelodi. Umeona wewe mtoto bado mdogo kwangu.
mjini, mtoto wa
Mimi mtoto wa mjini. Na ndio maana nadai. Yaani nilikwenda uwanja wa Kasamoi, yule mwanajeshi alikuwa bado mdogo. Umeona, naambia mama Yanga uko very nice, naambia bado una nguvu, naambia na nguvu uwanja wa Kasamoi. Unajua uwanja wa Kasamoi kama unaenda Bagamoyo. Umeona? Sasa mimi niko vizuri, nimeenda na mechi ya Simba Arusha. Wengine wanaonaga kwenye mtandao. Wananishangaa mama Yanga, anaambia sizeeki, mimi niko vizuri.
niko vile vile.
Nimeenda Zanzibar, wamempiga yule kichaa wa Yanga yule. Mimi hawakunipiga na gauni yangu kamati ya ufundi. Na mambo mengine akiwashindaga wananiita.
Gauni gani kama ya ufundi?
Nyeusi, kwani wenyewe walogi. Mimi nimekwenda wapi paka Ujimkana kule.
Kumbe ile finali ulikuwepo kama nilikuona.
Wanatuitaga mama Yanga vipi? Naambia mnataka balaa juu ya balaa, ngoja niwasaidie. Kwa hiyo sisi tunajuana. Mimi namuona mtoto mdogo ana nani tu, anabobwaja tu.
Shukrani sana.
Aniwezi mimi.
Kila la heri.
Yaani mimi naambia nawachapa tena hiyo mwezi wa ngapi wa 12 tarehe 26. Wanalia tena 23.
Saba tena. Ya saba.
Wanalia tena. Mimi nakwambia uwanja wataukimbia huu. Na juzi wamesemaje? Akianza Yanga tu kucheza kimataifa si lazima tu draw. Umeona? Unafeli wapi kama una timu nzuri? Timu yao bado sana na Mo sasa hivi atachoka. Yule mtoto anaipenda Simba kufuru ya Mungu. Familia yake paka inamtenga. Umeona? Sisi hatuna hela za familia. Kama juzi kwenye Yanga dai yao wameleta maji, wamepewa na Tanga, na sisi tajiri wetu nikamwambia lete maji.
Kwenye Simba Day.
Yakaletwa malori, soda, watu wakapewa paka wamebeba wamepeleka nyumbani. Umeona? Kwa hiyo matajiri kwa matajiri tunashindana. Wewe ukinitishia mbwa na mimi nakutishia nyao. Wewe ukimwaga mboga mimi namwaga ugali. Sasa nataka kukuambia hivi, ninajenga uwanja katikati ya mji. Yes, alijenga Bunju kuna nyani.
Katikati ya mji. Waliposema haiwezekani basi.
Inawezekana sasa hivi, yani Wakorea washaanza kujenga na watu tumekabidhiwa. Nani zaidi? Nani mkubwa? Nani mkubwa? Yes, mtoto wa Grey yuko mjini, mimi mtoto wa Jangwani. Sasa pale Jangwani kutakuwa hakuna mbu, kutakuwa na uwanja wa kisasa. Unaingia watu 35,000.
Bwana, kila la heri.
Amina.